Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mzaburi anasema katika Zaburi ya 100 mstari wa 4 inasema, ingieni malangoni pake kwa shukrani. Ni jambo ambalo linatukumbusha sisi kama wanadamu, inabidi kila tunachofanya tuingie kwa shukrani, tufanye kwa shukrani. Na hii tunaona kupitia kwa mwinjili Yohane sura ya 6 ambapo Yesu anapogeuza mikate na samaki, kabla hakuja kufanya chochote alimshukuru Mungu Baba. Nayo hii ni inatueleza kwamba kabla hatujafanya chochote inabidi tufanye vitu kwa shukrani, ambapo tunamwambia Mungu asante. Kutokushukuru kunaleta manunguniko, na manunguniko yanaleta mauti ambayo yaliwakuta wana wa Israeli pale Meriba, baada ya kusahau kile ambacho Mungu aliwatendea. Wakasahau kushukuru, angalau wakaona tu kwamba hapa tumekosa maji, wakanungunika, wakashindwa kumshukuru Mungu ambaye aliwatoa katika utumwa ule ambao ulikuwa ni mzito, wakaona tu mateso. Kutokushukuru utaona mateso, lakini kushukuru kutafufua tena lile ambalo limekufa. Itafufua ile nafsi ambayo iko chini, inaona haina chochote, inainuka tena. Leo nakusihi, kila unachofanya fanya kwa shukrani. Unapoingia sehemu yoyote, ingia kwa shukrani. Iwe ni mgonjwa, umeingia hospitali, ingia ukiwa unamwambia Mungu nakushukuru, kwa maana hata napoingia hii dawa nitakayopata nitapona. Unapoingia kanisani, ingia kwa shukrani, ukiwa unamwambia Mungu, ninaingia katika hapa kanisani, naamini utanitendea. Kushukuru kunafufua yale ambayo umeona hayawezekani. Shukuru nawe utaona. Kushukuru kusilete kutakuletea manunguniko ambayo manunguniko hayo utayaona kwamba kwako ni mzigo. Kushukuru kunafanya mambo yawe mapya, yawe mapya. Unashukuru kwa ajili ya watoto wako ambao unaona wanapata sifuri kabisa darasani, lakini kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mungu aliyokupatia wewe mtoto. Katika kushukuru utaona anainuka katika jambo ambalo unaona kwamba haliwezekani tena, kwa Mungu yanawezekana. Na ndivyo navyokusihi ndugu yangu, leo Mzaburi anatuambia ingieni malangoni pake kwa shukrani. Piga hatua kwa kuingia kwa Mungu kumshukuru. Kama hujawahi kushukuru, shukuru na utaona. Shukuru. Yesu alishukuru kwa vyote na Mungu yakafanyika mengi. Mikate ikaongezeka, samaki ikaongezeka, watu 5,000 wakala. Sijui nini ambacho unacho ambacho unatamani kingepata kuongezeka. Shukuru nawe utaona. Tumsifu Yesu Kristo.